We need to agree on where we having our 280 session.
Mkutano wa saba wa mamlaka za usimamizi za usafiri majini AAMA umefanyika nchini Tanzania kwa siku 3 ukihusisha nchi zisizopungua 45.
Yes. Harry, help us here. All right,
Moja ya lengo kubwa ni kupambana na changamoto za baharini na namna ya kuongeza usalama na kuimarisha sekta ya usafirishaji wa majini. Pamoja na hayo, mkutano huu uliambatana na maonesho kutoka mamlaka zinazoshabihiana na suala zima la majini. George Mwagane ni afisa utalii mwandamizi kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Ni miongoni mwa wadau walioshiriki maonesho ya bidhaa mbalimbali nje ya mkutano huo.
TTB tumeshiriki katika huu mkutano wa saba wa mamlaka za usimamizi za usafiri majini ama AAMA ambao umefanyika hapa kwa siku tatu. Bodi ya Utalii Tanzania kama mdau tumeshiriki hapa kwa namna mbili. Kwanza tumeshiriki katika kamati za maandalizi na kushauri vitu mbalimbali, lakini pili tumeshiriki katika kuonyesha na kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo nchi ya Tanzania imebarikiwa kuwa navyo. Kama unavyofahamu, mkutano huu ni wa wadau wa sekta ya bahari, na katika utalii nchi hii hapa tuna zao linaitwa utalii wa majini na fukwe. Ni zao ambalo linakuja kwa kasi, kwa hiyo hawa pia ni wadau muhimu. Hivyo tumeshiriki hapa katika kuwaeleza washiriki kutoka nchi zaidi ya 50 ambao wote pia wamebahatika kutembelea banda letu kwamba Tanzania tuna vivutio vipi vya utalii, ukiachana na hivi ambavyo vinapatikana katika fukwe na uwepo wa bahari wenyewe, lakini vitu gani ambavyo tunavyo ukiachana na bahari, vile vinavyopatikana pembezoni au baharini, kwa maana ya visiwa na shughuli nyingine ambazo unaweza kuzifanya majini. Lakini pia tuna mbuga nzuri sana, tuna utamaduni mzuri sana, lakini pia tuna watu wakarimu sana. Kwa hiyo hayo yote tumeweza kuwaeleza wageni wetu kwamba wakati mwingine watakapofika hapa basi wasisite kutembelea maeneo mbalimbali ambayo yanavutia sana na hawatajutia.
Uwepo wa mkutano huu nchini Tanzania, nini ujumbe kwa mataifa mengine?
Uwepo wa mkutano huu hapa ni inapeleka message kwamba ni kwa namna gani Tanzania tumekuwa kama nchi tumekuwa tukiaminika katika kuandaa mikutano mikubwa na ya kimataifa kama huu mkutano ambao unakutanisha watu wa mataifa zaidi ya 50, sio kitu kidogo. Kwa maana hiyo inaonyesha kwamba Tanzania tunaweza kuandaa mikutano mikubwa ya kimataifa, Tanzania pia ni salama. Kwa hiyo hii pia ni zao lingine pia la utalii. Tuna utalii wa mikutano ambao unaitwa MICE tourism. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa tukipokea mikutano mingi mikubwa ya kimataifa, na hii ni kwamba kwa sababu ya amani na utulivu ambao vinapatikana nchini.
Amani na utulivu, chanzo kikubwa kinachoipa fursa Tanzania kuandaa mikutano mingi ya kigeni, ni sifa kubwa sana ambayo imelindwa na viongozi wetu, nasi tunapaswa kuunga mkono katika kuilinda tunu hii.
Mtanzania anayekutazama hivi sasa, kuna kitu gani hasa unadhani hakifahamu katika utalii wa baharini?
Nafikiri wengi kwa Tanzania ukizungumzia utalii wa baharini kitakuwa ni kitu kama kinakuwa kigeni sana, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo mtu unaweza ukavifanya baharini. Yes. Kuna utalii wa diving, kuna utalii wa scuba. Sasa hivi tuna utalii wa kwenda kuangalia hawa wanyama gani huku chini, kuna kobe wa baharini, kuna michezo mbalimbali baharini, lakini pia kuna michezo ya fukwe.
Yupo kapteni kutoka Dubai, Niraj Kumar, ambaye ameshiriki mkutano huu. Daily News Digital inataka kujua nini mawazo yake katika kulisongesha gurudumu majini.
As we know that capacity building is a big challenge in Africa right now. And by 2025, there is a huge shortage of global seafarers. So here we want to call Africa to increase their capacity. The capacity in terms of new seafarers, and we are ready to help in all aspects, especially in terms of training, in terms of education, in terms of re-employment. The whole world is looking at Africa in terms of new capacity. Right now, the stakeholder of Africa In terms of seafarer, it's only between 5 to 9% in the whole world seafarers. The major players are Africa, India, Singapore, Asia, Vietnam, Philippines, and now it's time for Africa, the whole Africa as a united continent to increase the capacity, and we are here for everything in terms of capacity building. Okay, the challenges in oceans that if let's say in terms of seafarer, we have to be ready. It's a 24/7 job. It's not like an office job. While at sea, you have to be ready, and the biggest message is safety at sea is very important. And as a ship owner, we have to make sure all the ITF and MLC compliances are there to make sure our crew is okay. And same time, decarbonization is a big challenge right now for IMO. So we are trying to implement that.
Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.